Kristo alikuja au alizaliwa ili akitafute kilichopotea. Na nilisema inawezekana unasoma Biblia na wakati wote unajua Mungu alikuja kutafuta waliopotea, lakini ukisoma hapa nasema alikuja kutafuta kilichopotea, kilichopotea. Luka 19:10, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya! Nini inapotea? Baada ya kukomboa watu, kuwatosha katika utumwa, baada ya kutafuta kilichopotea, baada ya kutafuta waliopotea, ametafuta pia kilichopotea ndani yao. Viko vitu vimepotea, vinaweza kupotea ndani ya mtu, naweza kupoteza utu wako. Kuna watu wamepoteza utu sababu ya labda mambo hayaendeki, anajikuta alikuwa anapenda kujipanga, lakini maisha yanakatala, anapoteza utu wake. Kuna wale wamepoteza ndoa zao, kuna wengine wamepoteza heshima, kuna wengine wamepoteza kibali, wengine wamepoteza nafasi zao, wengine wamepoteza maono, wengine ndoto zao, wengine wamepoteza avenire yao, wamepoteza furaha, wamepoteza afya. Kuna watu wamepoteza afya. Kristo amekuja ili vile vyote ulivyovipoteza avirudishe tena, avirejeze kwako, upate tena kuishi. Sifa kwa Mungu. Vyote ulivyovipoteza. Yoeli 2:25. Soma Yoeli 2, ukisoma utaona anasema, nami nitawarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Amen. Nitawarejeshea ile mlioipoteza. Ulizaa watoto, watoto wazuri, lakini walipokomaa ukajikuta wanakuwa wakunywa sapilo, ukajikuta wanakuwa watoto ambao hawakamatiki. Uliolewa na mume alikuwa mzuri, lakini kwa muda fulani unakuta mtu hakamatiki tena. Hauwezi tena kusema kama unakuwa na mume na anayefanya kazi kwa ajili yako. Wengine walienda Burega wakapotelea kule. Kuna kitu kimepotea, Ibilisi ameiba ndani yao, ameiba tabia nzuri, ameweka kitu kibaya. Kristo anakuja ili arejeshe, arudishe vilivyopotea ndani ya wale waliomtegemea. Sifa kwa Mungu.